Fahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa na utaratibu katika maisha yake yote kuhakikisha kwamba anagusa maisha ambao ni watu wa chini na wenye mahitaji ya hali ya juu. Kama tunavyojua kwamba tunaenda kusherekea sikukuu ya mwaka mpya tarehe 1 Januari 2025. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilimpendeza na kaona inafaa kwamba sherehe ya kesho asherekee na makundi maalum kutoka wilaya ya Kisarawe. Makundi hayo ni ya watoto yatima ambao wanaishi katika mazingira magumu, wazee kuanzia miaka 75 na kuendelea, lakini pili, mama wajane. Unajua mtu aliyezoea kuishi na mwenzie miguu minne, baadaye akabaki peke yake na familia, kipato kimeyumba. Mheshimiwa Rais akaona hawa mama wanahitaji nao angalau washike mkono. Lakini si hivyo tu, watu wenye ulemavu kama mlivyoona hapa, nao Mheshimiwa Rais amewagusa. Lakini vile kwa uwakilishi viongozi wa dini umeona nao wameshika. Mheshimiwa Rais ametoa, kama mnavyojua kwamba inapofika sikukuu vitu huwa vinapanda bei. Sasa hivi ukienda kuulizia kilo ya nyama ni shilingi 14,000 kilo moja. Sasa familia zetu sisi tunaishi bibi, babu, mjukuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alileta ng'ombe hapa wa kutosha, tumechinja, tumegawa, kila mtu hajapata chini ya kilo 5. Lakini tumewapa mchele, tumewapa mafuta ya kupikia, tumewapatia sukari, tumewapatia unga, tumewapatia sabuni. Kesho watu, sio kwamba watu huwa waogi, lakini kesho angalau mtu aoge ang'ae kabisa, apendeze, unashika mwaka mpya. Namuona mzee Pakacha anacheka sana hapo. Ana uhakika leo mzee Pakacha hivyo vitu viende nyumbani, sio nyumba ndogo. Umeoa? Hey. Huyu ni mzee wetu, ni mzee maarufu hapa Kisarawe. Yeye amesema ameoa nani? Chakapu. Tumetoa na mafuta ya kula, ameona hapa kuna lita 5. Na haya mafuta sasa hivi yamepanda bei. Lita 5 mtu anaweza akapikia wiki nzima, unaunga mpaka unaweza ukaunga ukala mdomo unakuwa mambo ya mashara. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki alichokifanya. Kuwa na pesa ni jambo lingine, kutoa ni jambo jingine. Sio kwamba Mheshimiwa Rais ana hela nyingi, hapana. Ni ile moyo wake alivyo nao yeye. Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu mwenye upendo, mwenye kujali, mwenye kuthamini. Na nyie waandishi wa habari ni mashahidi. Mheshimiwa Rais amekuwa na utaratibu anapofanya ziara mikoani na wilayani, amekuwa akikutana na wazee na kula nao chakula cha jioni. Sasa kwa hii sikukuu mara nyingi ni muda mzuri sana wa familia kukaa wakakutana, mkajadiliana. Mheshimiwa Rais ameona kwa hii siku maalum ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, basi hawa wenzetu wakae na familia zao waweze kula, kusherekea, kufurahia mwaka. Lakini hayo yote ni matunda mazuri ya serikali ya awamu ya sita. Na Mheshimiwa Rais akiwa anaelekea kusherehekea miaka yake 4 tokea amekuwa Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana kwa zawadi hii aliyotoa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tumefurahi sana, hasa sisi wa kundi la walemavu na makundi mengine ambayo tumejumuika hapa. Tunasema asante sana mama, na tunakuombea kila laheri. Miaka mingine ijayo ubarikiwe, ukachaguliwe, ukawe rais mwingine tena katika miaka ijayo.
Leo tunashukuru Mungu na tunamshukuru Mama Samia ambaye ametupenda, ametupatia zawadi kupitia Mheshimiwa DC wetu wa mkoa wa wilaya ya Kisarawe. Tumepokea mbuzi, tunaenda kuchinja mbuzi leo, tunapokea mchele, sukari pamoja na sabuni. Kwa Mungu abariki wote kwa upendo kwa ajili ya vijana wetu. Asante.